Kwingineko, mwanamume mmoja huko Eldoret alipata fedheha sio tu kwa kugunduliwa kuwa mwizi bali kwa kujidai kuwa mwanamke kiasi cha kuvaa nguo za kike ili kuwahadaa wananchi. Agnes Penda anaangazia kioja hicho.
Mavazi ya kike, sidiria, leso na sketi ndio aliyomtia jamaa huyu mashakani na wenyeji wa daraja la Sosiani mjini Eldoret na kumfanya kuwa mshukiwa mkuu wa wizi katika eneo hilo.
Sasa time tuna ojioji yeye hivi, kumshika yeye hivi, ako na sindiria. Tukafungua jacket yake hivi na shati. Tukaona ako na sindiria. Tukakumbuka huu songo wa Shakers alituambia hapo hivi, alikuja hapa akasema kuna watu wanaipianga hapa, watu wanafaa kama wasichana na wanafaa everything kama wasichana ama wanafaa suit. Katuambia please tusaidiane na wao masoja wa hapo juu na hapa hivi.
Inadaiwa mwanamume huyu ni miongoni mwa genge la wezi wanaoibia wakazi baada ya kuvalia nguo za kike ili kuwahadaa. Wapita njia katika daraja hili ndio walengwa wa wezi hao wanaofanya shughuli zao bila kushukiwa kwa kudhaniwa kuwa wanawake.
Tuka discipline yeye kiasi hapo hivi, kaambia kwa nini unafanya hivyo? Akasimama anataka akimbie. Nataka kukimbia, skirt kaanguka. Time skirt kaanguka, tukaambia hii skirt ni ya nini? Akasema hapana, hii ni yangu, hii ni nguo yangu. Kaambia kwa nini unavaa skirt na hii ni kija?
Baada ya kuiba, adaiwa hujificha na kuvaa nguo tofauti. Wezi hao pia wameshukiwa kuviiba vifaa vya wafanyikazi wanaunda daraja katika eneo hilo.
Na tulikuwa tukifanya hii kazi, tangu tufanye hii kazi tulikuwa na shida ya wakora kuibia watu hapa, na hata sisi machuma yetu nini vitu yetu kidogo kidogo wanaiba.
Jamaa huyu aliyepata kichapo cha mbwa alikuwa na bahati ya kunusuriwa na maafisa wa polisi waliofika upesi. Agnes Penda, KTN News.